Simulizi sivyo hivyo wanavyodhani wao. Yaani fikira yao inakuja kwamba alimsilimisha yule ibilisi.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa na SHEIKH SHAFII Shomari Pango kwa ajili ya kujadili mada moja kuhusiana na mtume kumsilimisha shetani. Sheikh, mimi nilisoma hili swala kwenye kitabu moja kimeandikwa, kinaitwa Asili ya Majini. Kimeandikwa na mtu anaitwa Sheikh Ahmed. Anaitwa Sheikh Ahmed Hussein Sakri. Yeye alikuwa anaelezea kuhusiana na mtume na shetani kwamba mitume wengi sana waliopita walishindwa kumsilimisha shetani, lakini Mtume Muhammad pekee ndo aliyekuja kumsilimisha. Kwanza nilikuwa na wasiwasi na hii habari yenyewe, ndio maana nikasema tufanye tena hiki kipindi, kwa sababu napata maswali mengi sana, bado nakuwa najiuliza maswali mengi kuhusiana na hilo swala. Kwanza kuhusiana na ukweli huu, kwa sababu nimesoma hiki kitabu si Qur'ani wala si hadithi, nikawa nataka nijue zaidi. Je, labda kwenye hadithi au Qur'ani kitu kama hiki kimeandikwa? Je, kweli mtume alimsilimisha shetani?
Kweli mtume alimsilimisha shetani.
Okay.
Hadithi zinathibitisha za Bwana Mtume Muhammad kwamba mtume alimsilimisha shetani, wala hilo halina shida.
Okay. Ndio.
Shida ya watu ipo hapa, Bwana Simulizi.
Ndio.
Kumuona shetani ni kiumbe kibaya kupita kiasi.
Ndio. Sawa sawa.
Umeelewa?
Ndio.
Kumuona shetani kuwa ni kiumbe kibaya kupita kiasi.
Sawa sawa.
Lakini ukijiuliza mitume imekuja kufanya nini?
Okay.
Unaweza ukanijibu Simulizi hilo swali?
Maanake mitume wenyewe wanakuja kwa ajili ya kuondoa, tuseme kuondoa watu katika uovu ili wamwabudu Mwenyezi Mungu.
Waabudu Mwenyezi Mungu. Kazi ya mtume sasa ilikuwa ni kuwaondoa viumbe kutoka katika uovu kuwarudisha katika mstari ulionyoka.
Ndio. Sawa sawa.
Sijui umenipata?
Ndio.
Sasa imani hapa zinatofautiana katika mazungumzo ya shetani.
Sawa sawa.
Hakuna kiumbe duniani kinachoitwa sheitani.
Okay.
Kwanza iko hakuna katika maisha ya kiumbe kinachoitwa shetani, isipokuwa shetani maana yake ni yule aliyechupa mipaka katika kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Ndio. Sawa sawa.
Shetani ni sifa ya kiumbe ambacho kimevuka mipaka katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, ambacho hakifanyi vile ambavyo Mungu anavyotaka. Kwa hiyo tukisema ashaitanu tunasema sifa aliyokuwa nayo jini au binadamu aliyekengeuka katika sheria za kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Shida iko hapa.
Ndio.
Sisi kwa imani yetu ya Kiislamu, jini ni kiumbe.
Ndio. Okay.
Jini ni kiumbe.
Ni kiumbe.
Na imani yetu sisi, vitu vyote vinamwabudia Mwenyezi Mungu vilivyomo katika dunia.
Sawa.
Umenipata?
Nakupata.
Ukisoma 11:15 Qur'ani, vitu vyote utaisoma au utaiacha?
Hii nitaiacha, nitasoma za mbele.
Haya, sawa, tuache.
Sawa.
Vyote iwe kwa nguvu au kwa hiari.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwa nguvu au kwa hiari vinamsujudia Mola wao aliyewaumba.
Sawa.
Lakini katika viumbe hivyo vipo viumbe viwili vimewekewa hiari, jini na mwanadamu.
Okay.
Tukimsema jini kwetu sisi Waislamu, tunazungumza kiumbe ambacho kiliishi duniani kabla sisi wanadamu.
Okay.
Majini waliishi duniani kabla sisi wanadamu, lakini nao walipewa lengo la kuumbwa kwao kufanya ibada.
Okay.
Unasikia simulizi hapo? Yaani tukielewana hapa mbele hatutofautiani.
Sawa sawa.
Jini aliletwa duniani, lengo lake amfanyie ibada Mungu.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Majini waliishi katika mustakbali wa kuoneana. Walikuwepo mabwana wakubwa ambao wao kila kitu wakawa wameleta ubabe. Alafu kulikuwa na wanyonge hawawezi kufanya ubabe.
Okay.
Wanyonge walipozidi kuonewa, kukatokea vita vikubwa kweli kweli, majini kwa majini, baina ya wale wanyonge na wale wababe. Mungu ndipo alipopeleka kundi la malaika kwenda kuwasaidia wale wanyonge.
Okay.
Unasikia bwana simulizi?
Nasikia.
Wababe wale wakapigwa. Umenipata?
Ndio.
Baada wale wababe kuwa wameshindwa sasa, wale waliobaki walijificha katika miti mikubwa. Mungu akawaambia wale sasa, rudini sehemu yenu na mkajenge palipokuwa na uharibifu.
Okay.
Tumeelewana?
Tunaelewana.
Jini mmoja alikuwa anaitwa Azazil, ambaye kwa sasa wanamuita Ibilisi.
Okay.
Akachukuliwa kwenda kukaa mahala ambapo malaika wanafanya ibada.
Okay.
Yule jini naye akawa anafanya ibada.
Okay.
Lakini sasa wakati huo Mungu anataka kuleta mtu. Tuko simulizi?
Tuko sawa.
Nakupa historia afu baadaye ndio utaelewa.
Sawa.
Mungu anataka kuleta mtu kwenye dunia, akawa amemtengeneza Adam kwa lengo la kumshusha duniani.
Okay.
Yule jini yeye akasema huyu mimi nitampinga tu. Mungu akauvua ukhalifa kutoka kwa majini, akasema namleta khalifa mwingine ambaye atakuwa mwanadamu.
Okay.
Umeelewa?
Nakuelewa.
Sasa jini Adamu alipoumbwa wakatakiwa wamsujudie. Kwa maana Mungu sasa wakati anamtukuza mwanadamu akamfundisha vitu majina yake.
Okay.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Kisha akawaambia malaika, niambieni hivi vitu. Malaika wakashindwa. Adamu akataja, wakaambiwa msujudie. Jini akakataa kumsujudia Adamu. Mchezo ukaanza.
Jini huyo ambaye alichukuliwa kawa anaishi na malaika.
Anaishi na malaika na alikuwa anafanya ibada, na ule wingi wa kufanya ibada aliitwa Abasijida, yani bingwa wa kusujudu.
Okay. Okay.
Alikuwa anafanya ibada, ukweli wa kufanya ibada, na wingu wa kwanza alikabidhiwa yeye, ndo alikuwa mfalme wa huo wingu.
Okay.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Alikuwa mwema sana, mwema kweli kweli alikuwa.
Okay.
Baada ya hapo kukataa kumsujudia sasa ndipo akashushwa duniani kwa kulaniwa. Alipokuja duniani alikuwa tayari kashakuwa bwana mkubwa, akaenda kuungana na wale majini wale,
Okay.
akawa kiongozi kwa wale majini. Lakini uongezi wake nini? Akawa anatafuta nafasi ya kuwapoteza, kwa sababu yeye kashampinga nani sasa? Mola wake.
Okay.
Katika wale majini wapo waliokubali kumfuata, lakini katika wale majini wapo waliokataa kumfuata, wakasema sisi tunaendelea na msimamo wetu wa kumwabudu Mungu, wewe unatudanganya.
Okay.
Unasikia hii story?
Nasikia.
Umesikia makundi ya mangapi hayo?
Mawili maana yake.
Mawili sasa hayo.
Ndio.
Lile ambalo sasa lililokataa lile sasa ndiyo likawa linafanya uharibifu wa mambo machafu katika dunia.
Okay.
Hii ndio historia yetu sisi Waislamu. Historia ya wenzetu wa Kristo wanasema jini alikuwa nani?
Malaika.
Asante.
Si huwa asemi jini kabisa, ila shetani alikuwa malaika.
Sasa umekuja sifa ya shetani kwa sababu hakuna kiumbe kinachoitwa shetani.
Okay.
Ila imekuja sifa ya shetani baada ya kufanya nini sasa?
Kuasi.
Kuasi. Malaika anafanya mema, afanyi mema?
Anafanya mema.
Wanasema wenzetu yule malaika akafanya nini? Akaasi. Mungu lengo lake kuasiwa au Mungu lengo lake kufanyiwa mema?
Kufanyiwa mema.
Huyu malaika kama asingeasi, angebaki kuwa mwema, angekuwa mbaya?
Asingeasi angebaki kuwa mwema.
Asante. Aliasi akawa nani?
Okay. Akawa shetani sasa.
Mbaya. Je, akipatikana mtu akamwambia wewe umeasi, wewe rudi kwa Mungu wako, unachokifanya sio sawa, akaamua kurudi kwa Mungu wake, vipi?
Safi tu, haina shida.
Ndio alichofanya Mtume Muhammad.
Okay.
Lakini simulizi umeelewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri kwamba Mtume Muhammad alikuja kumrudisha shetani aliyekuwa ameasi, yani jini, sijui sasa alikuwa ni mtu au jini, alikuwa ni jini aliyeasi akamrudisha aache maasi.
Jini. Ache maasi. Kwa nini? Kwa sababu lengo la Mungu sio kufanya maasi. Na ndio maana Mungu, mwanadamu na jini wamepewa kitu cha khiari. Sisi tunachofanya baina ya wanadamu kwa wanadamu, kwa sababu simulizi umepewa khiari na akili, mimi ninachofanya wewe kukurudisha kwenye mstari ambao ndio asili yetu ya kuumbwa. Kwa sababu kwa mujibu wa Kristo, asili ya shetani alikuwa mwema.
Ndio.
Sisi tunasema huyu shetani hakuwa malaika, huyu alikuwa kiumbe kinachoitwa jini. Jini maanake ni kitu kisichoonekana. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Ndiyo maana ya jini. Na jini na malaika wanataka kufanana, isipokuwa tu malaika wameumbwa kwa nuru, jini kaumbwa kwa moto. Malaika hawana maumbile, jini naye ana umbile, lakini hatujui umbile lake likoje.
Okay.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo sasa malaika hawaasi, majini wanaasi. Sasa sisi tunasema huyu hakuwa malaika, huyu alikuwa kiumbe kinachoitwa jini. Wenzetu wanasema yule alikuwa malaika aliyeasi. Swali, kama aliasi yeye mmoja akashushwa duniani, vipi kile kizazi chake kiingizwe kwenye mkumbo wa kuasi?
Kwa sababu kwa imani sasa ya Kikristo ni kwamba aliasi mkubwa wao ambaye ni Lucifer, lakini yeye alikuwa na malaika wake ambao walimuunga mkono, kwa hiyo wao wote walishushwa.
Sawa, waliposhushwa duniani si walizaliana?
Ndio.
Swali, kwa nini wale waliozaliana sasa waingizwe kwenye mkumbo wa kuasi baba zao? Ezekieli 18:20.
Okay.
Ezekieli 18:20.
Sawa, mstari wa 20 anasema
Aha.
roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Ndiyo. Sawa.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
Sawa. Sawa.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Ndiyo. Fafanua wewe.
Okay. Manake mtoto achukue dhambi za wazazi, hakuna anayechukua dhambi ya mwingine. Ukikosea wewe, umekosea wewe.
Sasa kizazi cha yule wanayemwita Ibilisi aliyeshushwa, kwa nini kizazi chake kihukumiwe?
Ndio. Okay.
Simulizi, unanielewa lakini ninachokisema?
Nakuelewa, lakini nilivyokuwa nafikiria kwamba shetani naye anazaa shetani, yaani huyo shetani aliyeshushwa huko naye anakuwa anazaa shetani.
Shetani sio kiumbe, nimekufafanulia.
Okay. Sawa.
Shetani ni sifa.
Sawa.
6:70 Yohana, soma.
Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi 12 na mmoja wenu ni shetani?
Katika wanafunzi 12 mmoja ni?
Mmoja shetani.
Unaamini kwamba katika wanafunzi wa Yesu kulikuwa na shetani original?
Hapana.
Kwa nini kamuita shetani?
Manake alikuwa na hiyo dhambi, alivaa.
Kwa hiyo shetani sasa sio nini sasa?
Si kiumbe.
Si kiumbe.
Okay.
Shetani ni sifa ambayo jini akiwa ameasi anaitwa shetani, mwanadamu akiasi anaitwa shetani.
Sawa sawa.
Uko vizuri?
Nipo vizuri. Nipo vizuri.
Emu 24:16 Kumbukumbu la Taurati, tumalizie hiyo alafu tuende katika twende hiyo hiyo isome tu.
Nafikiri sawa. Kumbukumbu la Torati mstari wa 16 anasema, mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
24:16. Ehe.
Kila mtu na uawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
Umeona hapo? Kama yule ibilisi alifanya dhambi, alafu ana watoto duniani, anatakiwa ahukumiwe kwa dhambi yake mwenyewe, si wale waliohusika.
Ndio. Mwenyewe. Okay.
Hatuwezi kusema eti kwamba simulizi umefanya dhambi alafu na kizazi chako unachokizaa chote tukiingize kwenye nini?
Kwenye dhambi.
Hakuna iko kitu.
Okay.
Ndio maana hii hoja mimi nashangaga na Wakristo, hii hoja mbona hawaielewi? Sisi na wao, anayempa nafasi kubwa jini ni wao. Sisi tunasema simulizi jini ni kiumbe, wao wanasema jini asili yake alikuwa nani?
Malaika.
Sasa malaika na kiumbe nani bora?
Malaika ni bora zaidi.
Kwa malaika wanasema akaasi, akazaa watoto wake duniani. Muhammad katika wale watoto waliopangiwa kwake wampoteze, yeye akafanikiwa kumrudisha katika nini? Wema wake.
Okay.
Simulizi, unanielewa?
Nakuelewa.
Shida yao ipo hivi wanapoongopeana kwamba wale hawawezi tena kuwa wema.
Ndio. Ndio.
Hakuna hilo andiko.
Kwamba mkataba wa Mungu na msamaha kwa shetani, kwa hao majini sasa ambao tunaitaga shetani ulishaisha. Wao wanachosubiria kwa sasa ni hukumu.
Naomba hiyo aya. Aya hiyo iko wapi?
Aya hiyo kabisa yenyewe kabisa kama imeandikwa hivyo. Hakuna, lakini kwa mfano kuna ile aya ambayo Yesu amekutana na wale majini ambao waliomba waende kuingia kwenye nguruwe. Walianza kumwambia umekuja kutuhukumu kabla ya muhula wetu, kwamba wao wanasubiri kuhukumiwa kwenye muhula wao.
Kuhukumu ni kutoa maamuzi.
Okay.
Hukumu maana yake sio kwamba kwenda motoni au wapi. Tena emsoma Marko 3:11. Hiyo ni Marko 3:11, wala sikupe shida simulizi.
Okay.
Marko 3:11 isome. Kuna kitu kidogo hapo nitakufundisha. Marko 3 mstari wa 11.
Na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Akawakataza sana wasimdhihirishe.
Inatosha. Na pepo
Wachafu.
kama mashetani majini wote ni wabaya, kwa nini Kiswahili litumike pepo mchafu?
Ndiyo. Maanake kuna pepo ambao ni wema kawaida.
Nataka wewe utafsiri.
Pepo wema na wachafu. Hao walikuwa pepo wachafu.
Kiswahili tu twende simulizi. Kama pepo wote ni wachafu, wabaya, kuna haja gani kwa mujibu wa Kiswahili kusema pepo wachafu?
Okay. Sawa.
Simulizi unanipata?
Nakupata. Lakini utata wangu mimi ulipokuja sio huko hasa sana.
Sawa.
Inaanza ya kwanza kabisa, kama binadamu au jini anaweza kawa ni shetani. Tunaambiwa Mtume Muhammad ni wa kwanza kumsilimisha shetani. Kwa vipi sasa wakati tunaona kabla yake kuna watu walishasilimu, kabla hata ya mtume mwenyewe kuna watu walishasilimu kabla. Na hapo tena tunasema Mtume Muhammad alimsilimisha shetani, tunataja kama yeye katika upekee fulani, wakati tunajua Mtume Muhammad aliwasilimisha watu wengi sana. Maana yake wale watu ambao walikuwa washirikina walikuja kusilimu baadaye. Kwa nini tusiseme alisilimisha mashetani, tunamweka alimsilimisha shetani?
Jibu liko hivi kwamba anachokusudia hapo ni shetani wa kijini, sio shetani wa kibinadamu. Na historia hapo inayozungumzwa ni kwamba hawa mashetani walivyo, kila anayezaliwa huwa wanagawana kwa ajili ya kumpoteza.
Okay.
Sawa?
Yaani Mtume Muhammad hakumsilimisha shetani atakayenipoteza mimi.
Hapana, yule shetani ambaye alipangiwa kwamba wewe dili na huyo umpoteze, mtume yule ndo akamtia maneno, we umeumbwa kwa sababu ya kufanya ibada, iki unachokifanya ni makosa. Yule akakubali kusilimu. Kusilimu maana yake kuyaacha yale maovu na kuyafata mazuri.
Sasa hii nafikiri basi hata mnaposema labda Wakristo wanakuwa hawaielewi vizuri hiyo mada, labda hamjawahi kutamka hayo maneno ya kwamba Mtume Muhammad alimsilimisha shetani, lakini shetani wake yeye, sio wa mtu mwingine.
Ndo hadithi inavyosema, ila wao wana mtindo wa kukata.
Kwa sababu inavyoonekanaga ni kama shetani aliyesilimishwa ni huyo, yani huyo shetani wa wote.
Sio wa wote bwana simulizi. Yule kapangiwa muda wake maalumu, sio kwamba yule ibilisi ndo kasilimishwa, sio yule. Ni wewe hapo una shetani ambayo yule ibilisi anapokaa, ukizaliwa tusimulizi, anamchagua dili na yule.
Okay.
Umenielewa? Shafi akizaliwa tu shetani anaita kikao, dili na yule. Sasa yule wa kwangu mimi kwa mfano sasa ndo naanza kumtia maneno. Wewe bwana, mbona umeumbwa kwa sababu ya ibada? Hiki unachokifanya mbona sio sawa? Sasa anakubali, bwana, kweli mimi nimekosea, yule tu alinishawishi, kwa hiyo mimi narudi kwenye njia ya haki.
Okay.
Simulizi sivyo hivyo wanavyodhani wao. Yaani fikira yao inakuja kwamba alimsilimisha yule ibilisi.
Hata kama tutamtaja Ibilisi, lakini ni shetani ambaye labda angeupoteza ulimwengu.
Ulimwe sio huyo. Huyo yupo wa kawaida wa kwake yeye mtume aliyepangiwa kumpoteza.
Okay.
Sijui umeelewa? Kwa sababu mashetani nao wakitajua Mungu anatetemeka na kuogopa.
Hapo.
Embu Yakobo 2:14, mfungua Yakobo 2:14. Aya nimesoma zamani sana. Yakobo 2:19. Emsoma 2:19.
Okay. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema, mashetani nao waamini na kutetemeka.
Umeona?
Okay.
Mashetani nao kabisa wanakumbuka asili yao.
Wanaamini na kutetemeka.
Umeelewa simulizi?
Ndio.
Wanakumbuka asili yao ya wema.
Okay.
Wanaikumbuka, wanaamini na kutetemeka. Kwa hiyo huyu shetani huyu ni yule ambaye Muhammad kila mtu aliyekewa kwa ajili ya kumpoteza. Lakini waliopita wote walishindwa. Umeelewa? Walifanyaje?
Walishinda.
Unajua Mungu na shetani walishawahi kukaa wakapanga mpango wa kumpoteza Ayubu. Si unakumbuka?
Ndio.
Au ukumbuki?
Kwenye hayo maandiko nakumbuka hapo.
Si unakumbuka?
Ndio.
Kwa nini Mungu akae na shetani?
Okay. Sijui sasa.
Mtihani unapewa wewe.
Okay.
Yaani Ayubu alikuwa anajaribiwa kwa mitihani na yule pepo ndo akasema mimi nitamdanganya. Ukisoma 18:18 Nyakati wa Pili au Wafalme wa Kwanza 22:21. Sio, umeelewa? Shetani kakaa na Mungu hivi. Anasema unaweza kumdanganya, naweza. Kwa hiyo Mungu naye kukuletea wewe shetani kukuwekea, manake anataka akupime wewe imani yako ilivyo. Muhammad akafanikiwa akamrudisha katika wema wake.
Okay.
Unanipata simulizi? Kwa hiyo watu wasitafsiri vibaya, kwa sababu majini, msoma Walawi 17:9 mstari wa 9.
Nakupata. Walawi 17:9. Sawa.
Walawi 17 mstari wa
Sawa, mstari wa 17:9. Mstari wa 9 unasema wala haileti mlangoni pa hema ya kukutania ili 6 anasema na kuhani atainyunyizia damu yake juu ya madhabahu ya Bwana mlangoni pa hema ya kukutania na kuyateketeza mafuta yake yawe harufu mbele za Mungu.
anza 6. Ndio. Ndio. Sawa.
Wala hawatatoa sadaka zao kwa wale majini ambao wafuata ili wafanye uasherati nao.
Basi zinatosha.
Okay.
Imetumika nini? Kuna watu walikuwa wanafanyaje?
Wanafanya uasherati na majini.
Sasa ukishasikia mtu anaweza kufanya uasharati na majini, kwa hiyo jini kiumbe.
Ndio.
Simulizi, unaelewa vizuri?
Naelewa.
Sasa Mungu nini lengo lake kuumba kiumbe?
Okay. Maana ili tumwabudu yeye.
Asante sana. Wakaasi hawa.
Okay.
Unaelewa simulizi?
Naelewa. Naelewa.
Kwa hiyo majini kuna mahala mpaka walikuwa wanafanya uasharati kwenye Biblia. Manake ukisikia kufanya uasharati, kama mwanamke ana uchi wa kiume, wa kike, kama mwanamume ana uchi wa kiume, manake anawezaje kufanya uasharati?
Okay.
Kwa hiyo ni viumbe ambavyo vimekamilika. Sasa Mungu hawezi kuumba viumbe hivyo kuleta katika dunia vikaja tu bila lengo maalumu. Kwa hiyo lengo lake lilikuwa ni la kufanya ibada, lakini walikataa. Unanielewa simulizi?
Nakuelewa.
Walipokataa sasa ndo ikawapata ile gharka. Wakristo wanaosema malaika waliasi wakashushwa. Swali likaja, kama huyu aliasi, manake alimpinga nani?
Mungu.
Mungu. Hana nafasi ya kuambiwa arudi kwa Mungu. Lakini cha pili cha kujiuliza, kwa nini nyinyi mkitajiwa majini mnawaona viumbe waliokuwa wabaya, wakati kumbe asili yake hawa
Okay.
sio wabaya? Nakwambia kwa mujibu wa Kikristo, kwa sababu asili yao si malaika.
Ndio. Ndio.
Si tunakataa asili sio malaika, kwa sababu kwa mujibu wa Uislamu malaika hawamwasi Mungu, simulizi.
Okay.
Ila Wakristo wamempa cheo zaidi jini, kumuona kwamba huyu ni malaika. Ukitaka swali moja uwaulize Wakristo gumu gumu kweli kweli, kama shetani ni mbaya, unanielewa? Kama shetani ni mbaya, wanasema wao, si tunasema ni mbaya, kwa sababu shetani ni kiumbe kilichomwasi Mungu.
Ndio.
Ili kiwe kizuri kirudi katika mstari wa Mungu. Soma Luka 22:1.
Luka 22:1. Okay. Sawa, mstari wa kwanza nasema ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka.
Pasaka. Unaona kuna sikukuu hapa wenzetu wanasema ya Pasaka.
Ndio.
Wao wana itikadi kwamba Pasaka ni kufa na kufufuka kwa Yesu.
Kwa hiyo na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiwaogopa watu.
Endelea. Wakuu wa makuhani na waandishi wanatafuta njia wamuue Yesu kwa sababu, lakini walikuwa wanaogopa watu wasijue.
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote.
Tuanze hapo. Tuanze hapo hapo. Kuna kiumbe kinaitwa shetani.
Okay.
Shetani huyu tunasema ni jini, ila alipoasi kaitwa shetani, akamwingia Yuda.
Okay. Okay. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale 12.
Endelea.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedali jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Yuda kaingiwa na nani?
Na shetani.
Sasa Yuda anaongozwa na nani hapo?
Shetani.
Anakwenda kwa Mafarisayo kuambia kwamba atawaonyesha namna watakavyomtia mikononi nani?
Yes.
Endelea.
Wakafurahi wakapatana naye kumpa fedha.
Sawa. Yuda akachukua fedha ili mradi amkamatishe Yesu kwa nani?
Kwa majemedali na makuhani.
Makuhani. Lakini asingeweza kufanya vile isipokuwa aliingiwa na nani?
Shetani.
Kwa hiyo kiongozi anaongoza lile jambo anakuwa nani sasa?
Shetani.
Na wanasema kifo cha Yesu ni kuokolewa nini?
Wanadamu.
Isipokuwa kile kifo kisingefanyika bila Yuda kumsaliti nani?
Yes.
Na Yuda asingemsaliti Yesu bila kuingiwa na Shetani.
Shetani.
Ana nafasi gani kwa ukombozi?
Manake naye alichangia hapo. Alikwenda kuharibu
Sio simulizi unanipata?
na kupata.
Watu hawasomi Biblia simulizi.
Okay.
Hawasomi Biblia. Ndio wanatamka kutukana shetani. Sasa wewe ukitajiwa shetani unaona Muhammad kamsilimisha shetani. Kumbe shetani ni sifa aliyokuwa nayo jini au mwanadamu anapoasi, na kila mwanadamu amewekewa shetani na yule ibilisi wa kumpoteza. Kwa hiyo mtume yeye alifanikiwa, yule shetani aliyekuja kwa ajili ya kumpoteza akamtia maneno ya kumlingania, akarudi kwenye njia ya haki. Kwa hiyo imani ya Kiislamu yamegawanyika majini makundi mawili, wapo wanaokubali kutii na wapo wasiokubali kutii. Swali la msingi tunalotakiwa kuwajibu wa Kristo, sisi jini tunasema sio malaika, nyi mmevuka mipaka, mnasema jini alikuwa malaika, tena kwa Mungu alikuwa mwema, akafanya uasi akarudishwa duniani. Swali, kama yeye alikosea, kwa nini kizazi chake kiadhibiwe wakati unasema mwana hatobeba mzigo wa babaye wala baba hatoziga mzigo, kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe? Funga na 6:5 Galatia.
Bado nina swali hapo wakati nafunga kuhusiana na mtume.
Hiyo inaifungia tu, swali litaendelea wala halina shida.
Sawa. Galatia.
6:5.
Sawa. Mstari wa 5 anasema, maana kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe.
Basi.
Okay.
Sawa. Kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Lete swali lako.
Swali langu ni kwamba mtume alimsilimisha shetani wake. Sasa je, huyo shetani alikuwa Muislamu? Na inasemekana pale kwamba alikuwa anamuongoza katika mambo mema. Kuna mambo mema yapi ambayo alikuwa anaongozwa na huyo shetani? Na bado tena anapata wasiwasi sasa mimi mwenyewe kwamba aliyesilimishwa ni shetani, kwa nini amebaki kuitwa shetani vile vile, kwamba huyu shetani alikuwa anamuongoza mtume kwenye mambo mema, basi asiitwe hata jini? Kwamba sasa hivi sasa ule ushetani umetoka.
Alipokuwa hajasilimu alikuwa anaitwa shetani, lakini baada ya kusilimu akarudi katika jini, kuwa jini na kumuongoza katika mema.
Ndio. Okay.
Sio kwamba shetani yule anamuongoza Muhammad katika mema. Shetani hawezi kumuongoza Muhammad katika mema, ila shetani alikuwa anakwenda katika njia iliyokuwa njema. Manake shetani si amepangiwa simulizi wa kupoteze?
Ndio.
Sasa ushamtia katika njia iliyo njema, atakuweka tena katika njia ya upotefu. Kwa hiyo Kiswahili tunasema mazali katoka kwenye njia ya upotofu, sasa anarudi katika njia iliyokuwa njema.
Hapana.
Kiswahili tunasema kwa sababu alikuwa anakutaka kuongoza wewe katika upotofu, sasa tunasema upotofu umeisha, anatakiwa kuongoze katika nini?
Mema.
Hiki ni Kiswahili tujue hiki. Na majabo yako yanakuwa kwa kile kilichotangulia mwanzo. Limetumika neno kuongoza. Huyu alitumwa kwa simulizi ampoteze.
Okay.
Sasa hivi kashakuwa mwema. Kwa hiyo sasa hivi anatumwa amuongoze. Haimaanishi kwamba yeye atakuongoza wewe. Yale mambo ambayo sasa la kukufuata na kufata maamrisho yako katika mema.
Okay. Ujue lingine huwa tunapata shida kwa sababu kwa mfano vile mwanzo walikuwa wanasema watu majini ni Waislamu, inachukuliwa jini si kiumbe tu, kwa Muislamu sio shida. Sasa inapokuja kuonekana sasa hivi inatumika hivi, shetani naye ni Muislamu, mtume alimsilimisha.
Hilo ndio tabu, kwa sababu ukishaslimishwa unavua lile jina ulilokuwa nalo, na shetani ni uasi. Kwa hiyo ukishasema shetani ni Muislamu, huyo anakosea, kwa sababu shetani hawezi kuwa Muislamu, kwa sababu shetani ni kiumbe ambacho kimekwenda kinyume na maamrisho ya nani? Kwa hiyo lile jina la ushetani linavuka baada wewe kuwa tayari umemtii nani? Mungu. Kwa hiyo kitendo cha kusema shetani ni Muislamu, hilo kosa. Kwa sababu gani? Shetani ni kitu kibaya. Shetani ni sifa anayokuwa ni jini au mwanadamu pale anapoasi. Kwa hiyo akiasi anaitwa shetani. Sawa sawa na kusema mtu leo jambazi, alafu kaamua kuacha ujambazi, bado unamuita jambazi tu.
Hapana.
Anatakiwa ubadilishe jina tena huyu mtu mwema. Kwa hiyo shetani alisilimishwa na mtume, mtume alimrudisha katika asili yake wanayodai wa Kristo ya ule wema aliyokuwa nao mbinguni.
Na tuseme sasa basi kama labda alivumilia mpaka mwisho, kwa sababu hatuna uhakika wa story mpaka mwisho. Inawezekana huyu shetani akaenda akaingia peponi.
Sio shetani, jini wanakwenda peponi.
Huyo jini sasa.
Yaani jini na wanadamu wakifanya mema wanakwenda peponi, kwa sababu si lengo la pepo ni yule anayefanya mema.
Okay.
Umenielewa? Peponi anakwenda mtu anayefanya mema. Mema ni yepi?
Mema ni mambo mema ya kumtumikia Mungu, kumwabudu Mungu.
Haya, kile kiumbe kikiamua mimi namtumikia Mungu, Mungu anamnyimaje pepo?
Okay.
Unajua historia ya majini simulizi, tutakuja kuisoma. Majini wapo mainjinia, maprofesa. Watu ile jina tu nalitumia vibaya, lakini wewe mwenyewe ukiingia katika vitabu vya Kimarekani kule soma jini ni nani, wanafanya nini, alafu utaona namna kazi wanazoweza kuzifanya majini, maprofesa, mainjinia. Ili jina tu jini linaonekana kama jina baya, yani kiumbe kinaitwa jini. Jini hawajui kwamba jini ni kijina tu la kiumbe kama vile anavyoitwa mwanadamu.
Sawa, tulikuwa na somo zuri, na moja ya kitu ambacho nafikiri sasa hiki kinaweza kawa kinawekwa sawa kwenye mtume alimsilimisha shetani, ni alikuwa shetani wake yeye, sio shetani wa sisi wengine. Ili nafikiri katika maelezo yenu sina uhakika kama kweli wao mnalitoa kwamba kila mwanadamu anavyozaliwa anakuwa na shetani wa kwenda ambaye anampoteza, tuseme shetani wake.
Hata hiyo hadithi aliyoitoa inasema hivyo hivyo, sema wanakata kipande.
Okay. Okay.
Nasema kila mwanadamu akizaliwa huwa ana shetani wa kumpoteza. Bi Aisha akamuuliza, hata wewe Mtume? Akamwambia ndio, lakini wa kwangu nimemsilimisha.
Okay.
Ila hawaisomi kwa sababu wanataka kuleta chuki.
Okay.
Kwa hiyo wanaikata kile kipande, lakini ukweli hadithi ndio ipo hivyo.
Okay.
Kwa
Sasa hapo hapo tena wakati tunamalizia, mbona bado tunasema kuna Yesu ambaye hana dhambi? Je, huyu sasa shetani wake yeye alimsilimisha au alimpoteza
nani hana dhambi?
Yesu? Au tunaweza tukasema hata kama basi kama vile mnavyosema Waislamu ana dhambi, najua kwa imani ya Wakristo Yesu hana dhambi kabisa. Lakini je, yeye shetani wake alifanikiwa kumpoteza au kufanya chochote?
Hawezi, hajaweza kumpoteza.
Lakini hakumsilimisha.
Yaani yeye ndio maana msoma Mathayo 4:10.
Mathayo 4:1.
Aanza 4:1.
Okay. Kwa sababu unachoshangaa ni kwamba mbona tunasema mtume ni wa kwanza kumsilimisha shetani wake? Ina maana shetani wa Yesu.
Yesu hakumsilimisha shetani, ila hakufanikiwa. Kwani kwa sababu kama mimi hapa sina shetani wa kunipoteza.
Okay.
Wewe umeona kanipoteza?
Okay. Ah, okay. Yesu.
Ila sasa sijafanikiwa kumtoa kwenye upotevu wake nimrudishe kwenye dini, kwenye mambo mazuri, mimi siwezi.
Nimeshaelewa Yesu alibeba na shetani ndio.
Ah, basi usisome kama ushaelewa.
Okay.
Umeelewa?
Alikuwa anamuongoza katika ubaya japo hakumpoteza.
Katika japo hakumpona kwa namuongoza, abudia hiki, sujudia hiki, nitakupa mikate hii.
Okay.
Umenielewa? Yesu akapambana naye. Ndio maana sisi tunaambiwa tupambane na shetani kwa sababu shetani simulizi ana Mungu kampa nguvu za ajabu sana. Unajua hata kile kitendo cha Mungu katika Biblia kukaa na shetani akampoteze Ayubu, unajua ana nguvu nyingi. Mungu alimpa nguvu nyingi kutujaribu kutupiga mitihani. Na ndio maana Mungu akatuwekea neno msamaha. Anatujua kabisa kwamba si tutafeli, lakini tumuombe Mungu msamaha kwa tunachokifanya. Ndio maana leo unakuta adhana inapigwa, mtu kakaa anacheza draft hapo, wenzio anaenda wanarudi. Yaani hata ana habari, wewe bwana umeingiza nini hapo? Simlaumu. Shetani yule kamkamata kweli kweli, amwambii kitu. Yaani wewe uendi kuswali. Unaona leo mpira saa 10 lakini saa 7 tushajazana uwanja wa Taifa. Adhana inapigwa una mpango nayo. Leo Sport Pesa hizi kamari Uislamu umekataza, lakini mtu anavaa na msikiti anaenda nalo. Unaona? Kwa hiyo kile kiumbe kimepewa nguvu kubwa sana sana sana. Ndio maana hata Yesu mwenyewe unaambiwa alinyanyuliwa juu juu akapelekwa mpaka mlimani huko. Chezewa na shetani akabebwa kweli kweli huko. Sio mchezo. Kwa hiyo nikwambie ndio hivyo kwamba watu wasisimulie dini yetu, waache tusimulie wenyewe.
Okay. Sawa shehe, tumalizie kwa hili ambalo tulikuwa tunaongea leo.
Mtume kazi yake kuwasilimisha watu, kuwarudisha katika mstari. Na shetani, hakuna kiumbe duniani kinaitwa shetani. Shetani ni sifa anayokuwa nayo jini ama mwanadamu. Soma 6:112 Qur'an.
Qur'ani 6:112.
Kuna tafsiri nzuri, kama atakuwa ametafsiri kama Farsi atavyokuwa ametafsiri tutapata faida nzuri. Kama hajatafsiri hivyo tusome tafsiri ya Farsi.
112.
Inasema
Sawa. Anasema 112, na kadhalika tumemfanyia kila nabii maadui mashetani wa kiwatu na kijini.
Muelewa hapa?
Okay.
Umepata vizuri?
Ndiyo.
Mashetani wapo wa kijini na watu.
Na kiwatu.
Kwa hiyo shetani ni sifa anayokuwa nayo mwanadamu anapoasi.
Okay.
Kwa hiyo anapoasi anatoka kwenye ujini au anatoka kwenye ubinadamu anaingia kwenye ushetani. Utasikia mtu anamwambia shetani wewe. Maana yake yule mtu kama Yesu alivyomwambia Yuda, katika hao wanafunzi wangu, je, sikuchagua nyinyi thenashara na mmoja wenu ni shetani?
Shetani.
Au Petro alivyoambiwa rudi nyuma yangu shetani we.
Lakini ina maana sasa huyu shetani anakuja kunipoteza, either ni mtu au ni jini.
Lakini uliyekewa wewe ni wa kijini.
Anakuja kuniingia. Sawa. Sasa naye maana yake anakuwa ameingiwa na shetani au inakuwaje?
Nani sasa?
Huyo shetani anakuja kunipoteza. Yaani si tunasema aliyekuja yule labda ameshaniingia kama alivyoingiwa Yuda. Naye mwenyewe kwanza alikuwa anaingiwa na ushetani au nini? Kwa sababu shetani tunasema bado ni sifa, sio kiumbe chenyewe.
Huyu sasa yeye anaingiwa na shetani kwa sababu yeye si mfanyakazi wa Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi anakuwa na wafanyakazi wake, ndo wale sasa wanaitwa wa kishetani.
Okay. Hata watu.
Hata watu wanakuwa mashetani.
Kwa hiyo mtu anaweza kaenda kumpoteza mwingine.
Mtu huyu sasa kila kupoteza aita shetani. Shetani huyo anataka kupoteza huyo. Unajisikia mtu anamwambia shetani huyo. Hujasikia kwa Kiswahili?
Nasikia.
Atakupoteza shetani huyo. Kwa hiyo sasa si unaona Wakristo wanavyosema kwamba wale walikuwa malaika.
Ndio. Ndio.
Kwa nini wameitwa mashetani?
Kwa sababu ya uovu, kuasi.
Yes, kuasi. Manipata.
Ndio.
Kwa hiyo Muhammad huyu aliweza kumrudisha kwenye uasili yake. Kwa hiyo Muhammad ni kiboko, kwa sababu huyu shetani alikuwa malaika katika wema, mtume akamwambia rudi huko kwenye wema wako.
Okay.
Hakufanya mtume yote katika dunia hilo. Sio, umenipata simulizi?
Hapo nimekubali.
Asante sana.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.